Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, waja wako, waja wangu watakapokukuuliza ya Muhammad kuhusiana na mimi, basi wajulishe kwamba mimi niko karibu, najibu dua za wenye kuomba. Ni wewe kuomba tu, lakini kuwa na yakini dua yako itajibiwa. Na viko vitu ambavyo kwamba ukivifanya vyasababisha dua yako kutojibiwa. Mfano aklul haram, kula haramu. Mwenyezi Mungu atutahirishe na haramu. Kwa hivyo kuna vitu ukivifanya vyasababisha dua yako kutojibiwa, lakini ikiwa umejitahirisha, hauna doa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hauna haki za mtu kati yako wewe na mja mwenzako, basi wewe kuwa na uhakika wakati utaponyanyua mikono yako Mola Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Ni system tu ya kujibiwa, huwa labda imechelewa. Manake ziko sampuli ngapi? Sampuli tatu. Sampuli ya kwanza wajibiwa papo kwa papo, inua mikono tukupatie. Sampuli ya pili wacheleweshewa, ikiwa baadaye, kama ni hapa hapa duniani ama kesho akhera, lakini acheleweshwa. Sampuli ya tatu wabadilishiwa. Wewe ulikuwa umeomba mali, kumbe mali kwako ukipata yatakwenda kukuangamiza. Mola Subhanahu wa Ta'ala akakubadilishia khairi zaidi ya mali, akakupa takwa, akakupa istiqama, akakupa mahaba, akakupa kupendwa na watu. Mimi nimeomba mali, nimekuwa huiliwa na watu tu, watu ingia wakitoka, watu ingia, kumbe ni mahaba. Wale watu wametangaziwa na Mola, ana uhibbu fulan, na nyinyi mpendeni, mimi nampenda huyu na nyinyi mpendeni. Wewe waona watu wakupenda tu. Fadua dua wa dua mukhul ibada, dua ndio bongo la ibada. Wa dua yaruddu alqadar, na dua yarudisha qadar, huvunda qadar. Qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala huvundika kupitia dua, kwa sababu yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala jambo lake haulizwi kwa anachokifanya, aweza kufanya anachokitaka. Usiulize ati itakuwaje Mwenyezi Mungu amepanga hivi, kisha hivyo ambavyo kwamba imekuwa ndivyo alivyopanga Jalla Jalalu.